Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Hapa ni moja kwa moja na director pia CEO officer wa Waba Media Pro, all far from Kristiansand. Nikimuona hivi muonekano wake tu kwamba kwanza kushusha chini mpaka juu, umetokea kiutumishi utumishi. Wewe ndio mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Hiyo ni sijui kisa naweza kusema. Mimi ni Mkristo.
Muonekano wako unaonekana, hata kuvaa kwako kunaonekana kwamba wewe ni Mkristo.
Yeah, asante.
Kazi imekuweje? Ulikuwa ukumbini leo na ulikuwa live. Kazi ilikuweje leo?
Kazi ilikuwa vizuri, ila changamoto tu ya Waafrika wamechelewa, sitaogopa kusema. Wamechelewa kama desturi yetu ya kuchelewa, so ndo changamoto kidogo tumepita, lakini kazi imepita salama, tumefanikiwa kupata video nzuri. Naamini watakwenda kufurahia kazi ambayo wamepewa.
Umeongelea kwamba wamechelewa. Wamechelewa kiasi gani? Dakika 2, 3, 4, 5 ama muda gani wamechelewa?
Mwafrika achelewe dakika 5. Asili yetu ni saa 2, saa 1. So amechelewa kidogo.
Kama leo wamechelewa masaa mangapi?
Ilikuwa kama saa 1 hivi kuchelewa, lakini kila kitu kimeenda salama baada ya pale.
Watu wanakufahamu kama CEO officer wa Waba Media Pro na sasa hivi una present hiyo hiyo lebo ya Waba Media Pro. Hivi kazi inaendeleaje na collaboration, una collaboration na media zingine hapa Norway?
Ndio niseme hivyo. Mara nyingi kazi ambayo watu wanapata Waba Media inatokana na matamasha ambazo zinafanyika sana sana hapa. Waba Media Pro inatumika sana na watumishi wa Mungu, ma concert, ma mikutano za Injili, nyimbo za Injili. So collaboration ziko nyingi na kwa nafanya hivyo, na hata Afrika pia tunakuwa tunafanya kama nyingi ambazo huwa nishafanya hapa Norway, huwa tunashirikiana na Star Station Media. So ile tunakuwa tunashirikiana nao karibuni concert zote ambazo nishaka shoot, Star Station iko pale, tunachangia sound pamoja, tuna yani vitu unakuta vitu vinatembea vizuri kabisa. Collaboration ziko nyingi sana na ni ndo asili yetu sisi Waba Media Pro kutumika na watu wengine.
Hii ni moja kwa moja Swahili Gospel TV ilikuwa hapa mjengoni na imefanya kazi pamoja pia, na ni moja kati ya interview ambayo mnaendelea kuifuatilia na ipo live hapa. Vipi, kulikuwa media zingine ambazo zilikuwepo ukumbini tofauti na Swahili Gospel TV leo?
Waba Media Pro nafikiria na Star Station alikuwa ukumbini, nimeona CEO wa Star Station Media, nikamsalimia, nikampatia pia kadi ya harusi.
Kwa hiyo kijacho kipo njiani mzee.
Hapa hiyo hata iongelea.
Kwa hiyo kadi za harusi kama mnavyosikia zimetoka leo, ndio umezitoa ama zimetoka kitambo?
Hapa zimetoka kitambo, lakini sababu nilikuwa napanga tutakutana na watu tofauti tofauti, ndo wengine wakaanza kupewa.
Kwa hiyo CEO officer wa Star Extension Media Production mwingine Christian Bjorgen amepata mwaliko wake leo wa harusi yako.
Hiyo ndo kinasababisha nasema vile kuonesha kama collab ipo kati yetu sisi watu wa media. Unajua hapa Norway ni media mbili tu ambazo zinasimama saa hizi, ni Waba Media Pro pamoja na Star Station Media na Swahili Gospel TV ambayo imezaliwa hapa Norway, ambayo inawakilisha kazi zote za gospel hapa Norway. So nafikiria nilisikia fununu kuwa ule ule Bjorgen na ndo tena msimamizi wa, lakini sina uhakika. So nafikiria ni kitu kizuri sana, tunawashukuru Swahili Gospel, mnafanya kazi nzuri sana. Nafikiria siku za mbele kule tunaweza tukafanya collab pia.
Kwa kukutoa dukuduku ama mashaka yako naweza kukuhakikishia kwamba hii ni Swahili Gospel TV na ipo chini ya uandalizi wa Christian Bjorgen ambao ni CEO officer, na kama nilivyosema kwamba inafanya vizuri. Sasa hivi tuna tawi Tanzania na East Africa nzima, pia Norway tunaendelea kutambaza. Na kwenye harusi yako nafikiri Swahili Gospel TV ni lazima iwepo. Hivi ni tarehe ngapi?
Tuiachie wanadamu hiyo.
Na itakuwa wapi? Hebu tuambie itakuwa wapi ili tujiandae vizuri.
Tuiachie Swahili Gospel Media itawatangazia.
Amen. Amen. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Tupo pamoja, endelea kutufuatilia. Hii ni Swahili Gospel TV na msi mwingine ni Matias Yese MC kutoka Oslo, Norway. Asante.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.